Okay. Kwa majina naitwa Amina Ali, mimi ni mratibu wa programs kutoka My Legacy, na leo tuko hapa kuongelea masuala ya kujitolea ama volunteerism. Kama shirika My Legacy tunafanya kazi katika jamii kuhakikisha kwamba jamii zinaweza kutokomeza umaskini na kuishi maisha yenye staha. Na moja katika au sehemu tunazofanya kazi ni uwezeshaji wa wanawake na vijana kiuchumi, lakini pia uongozi shirikishi na utetezi wa haki za wanawake na watoto. Na kwenye kipengele cha uongozi shirikishi ndipo programu yetu ya kujitolea ama volunteerism inapoingia. Hapa tunafanya kazi na makundi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawapa ujuzi ambao utawasaidia wao kwenda kutatua changamoto au matatizo mbalimbali yaliyopo katika jamii zao. Na sio tu kutoa ujuzi bali pia kutoa elimu kwa jamii jinsi gani kila mtu katika jamii ana nafasi yake ya kuweza kusaidia kuleta mabadiliko. Kwa hiyo leo tuko hapa kuongelea kuhusiana na masuala ya kujitolea, lakini pia umuhimu uliopo kwa wanajamii kwa ujumla, kila mtu kwa nafasi yake kutumia ujuzi alionao kuweza kusaidia jamii kwa namna moja au nyingine kutatua changamoto zetu zilizopo. Na tutasikia baadhi ya makundi ambayo tunafanya nayo kazi. Tunafanya kazi na makundi mengi, tunafanya kazi na watoto walioko shuleni kupitia klabu zetu za shule, ambapo wanajifunza mambo mengi ikiwepo uongozi na kutumia peer to peer au ile kila mmoja afikie mmoja mwingine, kwa kuwapa elimu wenzao kuhusiana na masuala mbalimbali kama masuala ya hedhi salama na usafi wa hedhi kwa watoto wa kike, uongozi, masuala ya haki za binadamu na haki za watoto, lakini pia wanapata ujuzi mbalimbali kama utengenezaji wa sabuni na kutengeneza sodo, hasa katika kuangalia changamoto za watoto wa kike ambazo wanakumbana nazo na kushindwa kuwepo shuleni, kama masuala ya hedhi. Kwa hiyo utengenezaji wa sodo kwa wanafunzi wetu walioko kwenye klabu unapunguza zile changamoto, kwa sababu wanakuwa wana stock iko tayari kusaidia wale wenzao ambao wanajikuta wanaingia kwenye siku zao wakiwa shuleni na hawako tayari. Na sodo hizi ni zile za kufua, kwa hiyo ni sio ile ambayo anatumia mara moja na kutupa, lakini ni kitu ambacho anaweza kuendelea kukitumia. Ukiachana na hapo, pia tunafanya kazi na walimu walioko ndani ya hizi shule, wengi wakiwa ni wasimamizi wa hivi vilabu vyetu na kusimamia miradi mbalimbali ambayo tunaanzisha pale mashuleni. Lakini pia tukirudi kwa jamii, tunafanya kazi na viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya kata hadi ngazi ya manispaa, kwa kuhakikisha sasa ile miradi au zile jitihada tunazoziweka katika jamii basi zinasimamiwa kuhakikisha kwamba zinafanyia kazi iliyokuwa imelengwa. Kwa mfano, kwa mwaka huu tulifanikiwa kutengeneza vyoo vya mfano kwa watoto wa kike katika shule 5, na hii ilitokana na uhitaji uliokuwepo, kwani watoto wa kike wengi hujikuta wakikosa shule kwa muda wa siku 5, wengine mpaka 7 wakiwa katika hedhi, kwa sababu wanakosa sehemu salama ya kujistiri wakiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo ujenzi huu wa vyoo ulihitaji ushiriki wa viongozi katika ngazi ya kata hadi ngazi ya manispaa kwa kuwakabidhi wao, ili kuhakikisha sasa ile miundombinu tuliyoikabidhi inakwenda kufanya kazi inayohitajika, ikiwemo kusaidia tu wale, sio kusaidia tu wale wanafunzi waliopo kwa sasa, bali itunzwe iweze kusaidia na wanafunzi wengine watakaokuja.
Kwa majina naitwa Catherine Austin, ni afisa mradi msaidizi katika My Legacy, lakini kwa kupitia kwa kujitolea. Safari yangu ya kujitolea katika shirika la My Legacy ilianza early baada ya kumaliza elimu yangu ya chuo kikuu pale University of Dar es Salaam, ambapo nilipata stashahada ya ustawi wa jamii. Kabla pia sijaingia katika shirika la My Legacy, nilikuwa nina passion ya kujitolea katika jamii, ambapo that passion pia ndio ilinipa msukumo zaidi wa kwenda hata kusoma social work katika elimu yangu ya chuo kikuu. Kwa early after kumaliza chuo, niliona katika website ya My Legacy wakitoa nafasi kwa vijana waliomaliza chuo kikuu Kujitolea katika shirika katika nafasi mbalimbali. Na kama tunavyoelewa katika jamii kwamba wanafunzi wengi wa vyuo vikuu waga wana expectation kubwa sana, ambapo wakimaliza elimu yao ya chuo wanaamini kwamba yani hawana ile hulka ya kujitolea, wanataka kwamba wakimaliza tu chuo waajiriwe nini, lakini hiyo sio fikra chanya zaidi, kwa sababu kupitia pia kujitolea ni mwanya mkubwa sana kwa vijana hasa waliomaliza chuo, hata ambao wako chuo, mwanya mkubwa sana. Firstly, unaweza ukajitengenezea ukakua zaidi katika tasnia yako.
Habarini za muda huu. Kwa majina anaitwa Meshack Daniel, ni afisa mawasiliano katika shirika la My Legacy, ni volunteer katika upande wa mawasiliano. Safari yangu ya kuvolunteer na My Legacy kwanza kabisa ilianza kuanzia na mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Mimi nimekuwa katika field tofauti tofauti, lakini nilikuwa natamani sana kuona kama kijana naitumikia jamii. Kwa hiyo ndipo nilipoifahamu My Legacy kupitia mitandao ya kijamii, nikasoma taarifa zao kwenye website. Nilivutiwa sana na statistics, taarifa za watu ambao wanawafikia watu wanaonufaika. Kwa hiyo nikaona ni sehemu sahihi kabisa ambayo naweza kuja kushiriki na mimi.
Kwa jina naitwa Elibahati Mbise na nafanya kazi katika shirika la My Legacy kama IT na pia nahusika na mitandao ya kijamii. Katika safari yangu ya hapa My Legacy nilianza kama volunteer na nimejitolea kwa kipindi fulani ambacho nimepata ujuzi mwingi, hasa ukiangalia nafanya kazi katika shirika ambalo linagusa jamii moja kwa moja, kwa sababu huenda labda kwa kutokana na kitu nilichokisomea watu wanaweza kufikiri kwamba kwa nini labda nafanya kazi katika shirika kama hili. Katika kufanya kazi ambayo inafikia jamii ni vizuri sana na ina manufaa mengi sana, hasa pale unapoacha alama kwenye jamii inayokuzunguka, kwa sababu unaziona moja kwa moja changamoto za watu katika jamii na pia unatumia ujuzi au mbinu ulizonazo au unazojifunza kutatua zile changamoto. Pia katika kipindi hichi nimeweza kufanikiwa kupata mtandao mkubwa zaidi au tunaweza tukasema connection.
Mpaka dakika hii nikawa nayabeba, nikajitahidi na mimi kukaa na wenzangu ili na mimi niweze kujitolea. Ndiyo nikawakusanya na wenzangu, tukaanzisha kundi la ujasiriamali watu wenye ulemavu Kawe, ambapo sio ni Kawe peke yake, pia tuko jamii nyingi mchanganyiko. Kuna wengine wanakaa Temeke, wengine wapi, lakini tumefanya hivyo kutokana na mimi kupewa msaada mkubwa na My Legacy. And then baada ya hapo mpaka leo hii tuko tunaendelea, na huwa mara nyingi kuna vitu ambavyo tunavitengeneza vya ujasiriamali ambapo tumefundishwa na ambapo vingine tunakuwa tuna wenyewe kwa kutumia kutokana na My Legacy walivyotuamini na mimi walivyojiamini, huwa tuna vingine tunavibuni na tunavifanya. Kwa hiyo ni kwamba My Legacy waliweza kujitoa kwangu mimi, na mimi nashukuru kwa sababu walinipa kujiamini. Kwa hiyo kujiamini kwangu na mimi kumeniwezesha kuwafikia pia jamii nyingine ya watu wenye ulemavu kuweza kufanya jambo kwao, kukaa pamoja na kuona kwamba tunaweza pia kufanya vitu vingine vya ujasiriamali, hata kama upatikanaji wa kazi kwa watu wenye ulemavu maofisini wapi inakuwa ni ngumu, lakini kumbe tunaweza tukafanya ujasiriamali wa kujifunza vitu tukaweza kupata vipato tukaendeleza familia yetu, kwamba kukaa pamoja, kubuni vitu, tukajifundishwa vitu vinaweza pia vikatufanya maisha yetu yaweze kuendelea. Kwa hiyo My Legacy wamenitoa mbali na wamenipa uwezo wa kujiamini, na mpaka leo hii hata ni mtu yeyote akitokea akisema bwana ufanyie hivi watu wenzako wenye ulemavu, mimi huwa siogopi, na vifanya na vinakamilika. Kwa hiyo kutokana na ujasiri wa My Legacy, ina maana bila wao na mimi ule uaminifu au nguvu nisingepata. Kwa hiyo nashukuru kwa kunipa mimi, na vile vile nashukuru Ninapokaa na wenzangu na wenyewe wanashukuru. Kwa hiyo nachopata chochote, mafunzo kutoka huku, semina nini, vyote vinaniingia kichwani na mimi nawafikishia wenzangu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo ndio hapo nilipoanza safari yangu na My Legacy, kwamba tulianzia kwa njia ya ujasiriamali.
Habarini za muda huu. Ninaitwa Ali Yusuf Sogora, ni katibu wa The Green Beach. Mimi kama katibu nilifanya organize ya kukutana na My Legacy, na bahati nzuri kwa pamoja tukashirikiana kati ya My Legacy na The Green Beach. Lakini My Legacy wametuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana katika kikundi chetu, na kikundi chetu sisi shughuli zake kubwa ni kujitolea. Lakini pamoja na kujitolea kufanya usafi wa mazingira, kufanya usafi na jamii, lakini pia vile vile pia tunashiriki katika upandaji wa miti. Na mpaka muda huu tuna miti aina ya mikoko isiyopungua kiasi ya 10,000 mpaka 15 tunayo na tumepanda tukishirikiana na My Legacy. Lakini vile vile pia katika vitalu hivyo vya mikoko, My Legacy tulishirikiana nao katika upandaji wa maeneo ambayo yamekatwa. Ya The Green Beach ni upandaji wa miti ambayo kwa sasa hivi imeanza kupotea. Kwa hiyo lengo letu ni kushirikiana na My Legacy kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya miti imepotea, kwa mfano kama mikaratusi, kuna miembe ya asili, minazi. Mfano kuna mche mmoja wa mnazi ambao unaitwa kitamli, ambao unakuwa kama garden vile, inakuwa na rangi ya njano. Ile miti sasa hivi inapotea na baadhi ya miti mingine. Kwa hiyo tulikuwa na programu hiyo tukishirikiana na My Legacy kuhakikisha kwamba miti ya asili ambayo imepotea tuweze kuifufua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.